Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu, siku ya jana tarehe 5 ya mwezi wa 4 2022 ilichezeka draw ya robo finali ya kombe la klabu bingwa Afrika, lakini pia na upande wa kombe la shirikisho, na kila timu ikapangwa na timu ambayo itakutana nayo. Na upande wa timu ambayo walikuwa wamebaki kama wawakilishi wa taifa la Tanzania kimataifa, Simba Sports Club nao wakawa wamepangwa na timu ya Orlando Pirates kutokea nchini South Africa. Na kama tunavyofahamu kwamba kwa watani wa jadi lazima wataniane kwa namna moja au nyingine. Upande wa Yanga, baadhi ya wadau akiwepo msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara akaahidi kuwa ye atawapa sapoti Orlando Pirates pale ambapo watakutana na Simba. Na nikukumbushe kwamba Haji Sunday Manara tunafahamu kwamba amecheza kote kote, amepita Simba na sasa yuko Yanga. Yaani Simba alikuwa afisa habari, Yanga ni kama msemaji. So akaahidi kuwa ataweza kuwakaribisha na ataweza kuwapa sapoti upande wa Orlando Pirates. Nikikukumbusha kwamba alienda katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Orlando Pirates mara baada na wao kuandika taarifa juu ya wao kwenda kucheza na Simba hatua ya robo finali, na mchezo wa kwanza itakuwa ni tarehe 17 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na Haji Sunday Manara kupitia ukurasa rasmi wa Orlando Pirates aliandika hivi: wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njooni wanaume, Orlando Pirates viva. Yes, akimaanisha kwamba atawapa support. Mara baada ya hapo niseme afisa habari wa Simba Ahmed Ally ametuma ujumbe mzito sana akiwalalua upande wa Yanga wale ambao wameahidi kuisapoti Orlando Pirates, huku akisema Simba hivi na vile. Lakini pia na Haji Sunday Manara naye akaja kumjibu. So ni kama wamejibizana, yani wamekuwa na marumbano fulani hivi ya maneno kupitia mitandao. Nitaomba nianze na caption ya Ahmed Ally akizungumzia wale wa Yanga waliopanga kuisapoti Orlando Pirates, lakini pia na Manara kile ambacho amekuja kumjibu. Tukiangalia Yanga wao wamepanga kuisapoti Orlando Pirates, baadhi ya wadau wakati wakicheza na Simba kutoka Tanzania hatua ya robo finali, na mchezo kwanza itakuwa ni tarehe 17 na wa pili itakuwa ni tarehe 24. Ahmed Ally ameposti picha kama inavyoonekana, picha inayoonyesha afisa ambaye alihusika katika draw ya jana Simba Sports Club ikichaguliwa kucheza na Orlando Pirates, na chini ikaweka caption ambayo ni ndefu kidogo. Anasema hivi: tumeingia robo finali ya tatu ndani ya miaka mitano, kwamba wameingia robo finali ya tatu ndani ya miaka mitano. Cha ajabu, anayejiita mpinzani wetu hapa nchini haoni wivu bali anajiandaa kushangilia Orlando. Maskini wanazidi kudumaa, wanarudi nyuma kwa kasi sana. Mbaya zaidi, wamechukua na wachambuzi uchwara, wanaandikia makala za kuwadanganya na kuwaliwaza eti wao ndio wa kwanza kucheza robo fainali ya shirikisho Afrika. Ni cheke kwanza, anaweka emoji mbili za kucheka. Umewahi kuona robo fainali ya makundi? Robo fainali ya kucheza mechi sita? Hata kwenye sayari ya Jupiter hakuna robo fainali ya hivyo. Simba tulitamani tuwe pamoja na wenzetu kwenye boti la maendeleo ili tusaidie mpira wetu, lakini wenzetu hawana mpango huo. Leo timu mbili za Libya zinacheza robo fainali ya CAF. Timu mbili za Afrika ya Kusini zinacheza robo fainali. Timu tatu za Misri na Morocco zipo robo fainali. Sisi tupo peke yetu kila mwaka. Anayejiita mpinzani wetu karara fofofo. So anasema wanaojiita wapinzani wa Simba ambao ni Yanga Sports Club wamelala fofofo, na muda si mrefu atafia usingizini, kwamba na muda sio mrefu Yanga walivyolala fofofo watafia usingizini. Alafu anaendelea tena kwa kusema hivi, badala ya kuwekeza kwenye pitch wanaongeza waropokaji na machawa na wahamasishaji, kwamba wanaongeza machawa na waropokaji na wahamasishaji. Sasa hapa nadhani dongo limeenda kwa Manara kwamba yeye ni mropokaji na wahamasishaji, alafu anaongeza na idadi ya machawa. Anaendelea tena anasema hivi, sisi tunajiandaa kucheza na Orlando, wao wanajiandaa kushangilia Orlando. Maskini hadi huruma, yani furaha yao ni kuona Simba tunapangwa na nani, waanze maandalizi ya kuwashangilia. Na uzuri Orlando wanavaa jezi nyeusi na nyie mnavaa jezi nyeusi, basi mtapendeza Aprili 17. Ni ujumbe mzito sana wa Ahmed Ally akiuelekeza upande wa Yanga, lakini pia na upande wa Haji Sunday Manara Kuhusiana na yeye mwenyewe kusema atawasapoti Orlando Pirates pale ambapo watacheza na Simba, na mchezo wa kwanza kama tunavyofahamu kwamba ni tarehe 17 ya mwezi huu ambapo utachezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku mchezo wa marejeano ukichezwa tarehe 24 nchini Afrika ya Kusini. Haji Sunday Manara naye akaamua posti video inayoonyesha mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Simba Sports Club walikutana na Yanga. Ni mchezo ambapo ulikuwa ni mchezo wa ngao ya hisani ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1 na bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, assist ikitoka kwa Farid Malik Musa. Na ushindi mkubwa waliopata Yanga ni ushindi wa bao 1 na wakatoa ngao hiyo ya hisani na wakapiga pasi nyingi kupitia video ambayo Haji Sunday Manara kaiposti, na chini katika caption moja kwa moja akijibu hoja ya Ahmed Ally kuhusiana na Yanga kuishangilia Orlando Pirates, lakini pia na uwezo walionao Yanga, rekodi walizonazo na ni nini na nini. Basi moja kwa moja nisikilize kile alichomjibu Haji Sunday Manara alichomjibu Ahmed Ally. Anasema hivi, tunakiona clip za juzi, ndivyo ameandika kwamba tunakiona clip za juzi zinazururishwa sana eti na wao walipiga pasi nyingi dhidi ya wala ufuta wa Afrika ya Kati. Na kumbusha hii ni dhidi yao wao wenyewe wanaojiongopea eti club kubwa. Tuliwabutua kisha tukawafundisha soka. Usisahau alichokiandika hicho, tayari anajibu zile hoja za Ahmed Ally. Hivi ndivyo Yanga inavyowakomesha makolo ambao ndio timu tulioifunga mara nyingi zaidi kupita timu yeyote ulimwenguni. Kiufupi, idadi ya mara tulizowafunga ni nyingi kuliko idadi ya nyumbu wote wa Serengeti. Alafu kinakuja kijitu kinabana pua, kwamba kinakuja kijitu kinabanabana pua, fyoko fyoko fyoko. Young African imewazidi kila kitu hadi thawabu Ngederes. Haji Sunday Manara hajajali amefunga au hajafunga, ameandika maneno makali eti, afa anasema hivi, alafu kinakuja kijitu kina banabana pua fyoko fyoko fyoko, Young African imewazidi kila kitu hadi thawabu Ngederes. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akijibu hoja za Ahmed Ally. Ni maneno makali ambayo ameandika tukilinganisha na yale ambayo yameandikwa na upande wa Ahmed Ally. Maneno makali ya Ahmed Ally anasema kwamba badala ya kuwekeza kwenye pitch wanaongeza waropokaji na machawa na wahamasishaji. So Ahmed Ally anasema Yanga wameongeza waropokaji, wameongeza machawa na wahamasishaji. Lakini Manara mwenyewe katika hoja zake wakati akijibu anasema hivi, alafu kinakuja kijitu kina banabana pua fyoko fyoko fyoko, Young African imewazidi kila kitu thawabu hadi kwamba imewazidi kila kitu hadi thawabu Ngederes. Ni maneno ambayo ni ya kujibizana upande wa afisa habari wa Simba na msemaji wa Yanga Ahmed Ally mara baada ya Yanga Sports Club katika baadhi ya watu na wadau akiwemo Haji Sunday Manara mwenyewe kuahidi kuwa atawasupport Orlando Pirates pale ambapo watacheza na Simba. Jinsi walivyojibizana, hoja zao jinsi zilivyokaa, ni nani mwenye makosa na nani hana makosa, na unazijadili vipi hoja hizi? Share kwenye upande wa comment, ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.